Kuna msemo unaosema "A humble person is more likely to be self-confident. A person with real humility knows how much they are loved." Msemo huu ulisemwa na Cornelius Plantinga. Tafsiri ya msemo huo ni kwamba mtu mnyenyekevu huwa amejaa kujiamini, na mtu mwenye unyenyekevu halisi huwa anajua ni kwa kiasi gani anapendwa. Maana ya msemo huo inatufundisha kwamba unyenyekevu au wanyenyekevu kwenye maisha yetu ni sifa muhimu sana. Unyenyekevu ni kigezo muhimu katika kufikia mafanikio. Karibu katika channel ya Wisdom of Books, channel ambayo unajifunza na kupata maarifa ambayo yataboresha maisha yako. Na pia kwa wale ambao utasikiliza video hii mwanzo hadi mwisho, mwishoni tutakutana na bonus fact ambao ni zawadi kwa yule ambaye atasikiliza mwanzo hadi mwisho, ataweza kujifunza kupitia bonus fact hiyo. Subscribe, like, comment na share ili uendelee kupata maarifa zaidi. Luka sura ya 14 aya ya 11 inatuambia hivi: kila ajikwezaye atashushwa na kila ajishushaye atakwezwa. Kuna mtu alimuuliza Mtakatifu Francisco wa Asizi swali hili: namna gani umeweza kufanya mambo makubwa? Mtakatifu Francisco alijibu hivi: Bwana alitazama chini duniani kutoka mbinguni na kusema, wapi naweza kumpata mtu dhaifu sana, mdogo sana, maskini sana duniani? Akaniona mimi na kusema, sasa nimepata, nitafanya kazi kupitia kwake. Hatajivunia jambo hilo, ataona kuwa namtumia sababu ya udogo wake. Mtakatifu Francisco alikuwa mnyenyekevu, na ndio maana Mwenyezi Mungu alimchagua katika kuitimiza injili yake au katika kuufanya ulimwengu uweze kutambua upendo wa Mungu. Unyenyekevu wa Mtakatifu Francisco ndio uliomsaidia kuweza kuchaguliwa na Mungu. Hivyo maisha yanatufundisha tuwe wanyenyekevu. Unyenyekevu ni ufundi wa kujishusha na kuwa kama nukta. Unyenyekevu ni mtihani. Kuna methali ya China inasema, kuanguka hakuumizi wale ambao wanapaa chini chini. Naweza nikaurudia. Kuna methali ya China inasema kwamba kuanguka hakuumizi wale ambao wanapaa chini chini, kwa sababu ukipaa juu sana unapoanguka unaumia sana. Hivyo na wanyenyekevu huwa wanapaa chini chini. Msingi wa unyenyekevu na ubinadamu ni udongo. Msingi wa unyenyekevu na ubinadamu ni udongo. Maneno humility ambao ni unyenyekevu na human ambao ni binadamu yanatokana na neno la Kilatini linaloitwa humus lenye maana ya udongo. Taswira ya udongo inabainisha utii, na udongo mikononi mwa mfinyanzi huwa unatii. Unapotaka kufanikiwa uwe kama udongo mikononi mwa mfinyanzi. Unapotaka kufanikiwa uwe kama udongo mikononi mwa mfinyanzi. Sisi ni wafinyanzi pamoja na mfinyanzi mkuu ambaye ni Mwenyezi Mungu. Sisi ni wafinyanzi pamoja na mfinyanzi mkuu Mwenyezi Mungu. Mtaalamu wa uongozi John C. Maxwell alisema, neno la kutia moyo kutoka kwa mwalimu kwa mtoto linaweza kubadili maisha. Neno la kutia moyo kutoka kwa mwenzi wa ndoa linaweza kuokoa ndoa. Neno la kutia moyo kutoka kwa kiongozi linaweza kumpatia mwanga mtu kufanya anachoweza kufanya. Hayo ni maneno ya mtaalamu wa uongozi John C. Maxwell. Udongo unatupiwa takataka, unakanyagwa, mwishowe matunda yanauinamia. Ukinyenyekea utaheshimiwa. Padri James Alberione wa mwaka 1884 hadi 1971 alisema, katika unyenyekevu na kujiamini tusonge mbele bila pozi. Kujiamini, unyenyekevu ni mguu wetu wa kushoto, kujiamini ni mguu wetu wa kulia. Tutumie miguu yote miwili ili kutembea vizuri. Naweza nikarudia.
Padri James Alberione ambaye aliishi mwaka 1884 hadi mwaka 1971 alisema, katika unyenyekevu na kujiamini tusonge mbele bila pozi. Unyenyekevu ni mguu wetu wa kushoto, kujiamini ni mguu wetu wa kulia. Tutumie miguu yote miwili ili kuweza kutembea vizuri. Na kwa wale ambao mmekuwa pamoja tokea mwanzo wa video hii hadi muda huu, karibuni tuweze kujifunza bonus fact ifuatayo, ambayo bonus fact hiyo inasema hivi: kama Mungu angewauliza wanadamu wanataka kuwa nani kabla ya kuzaliwa, kama Mungu angewauliza wanadamu wanataka kuwa nani kabla ya kuzaliwa, hilo ndilo lingekuwa swali gumu maishani, na watu wangeishi kujutia uchaguzi wao. Mume angejutia hali yake na mke asingetaka kuwa mke. Mtawala na kabwela, mrefu na mfupi, mweusi na maji ya kunde, mwembamba na mnene, wote wangetamani kuwa kinyume cha walivyo. Wote wangetamani kuwa kinyume cha walivyo. Sijui nani angekuwa nani. Mwisho wa bonus fact. Naomba subscribe, like, comment na share. Na vile vile nashukuru kwa kuwa pamoja nami tokea mwanzo wa video hii hadi mwisho. Think well, speak well and do well. Thank you for watching and listening.